Akizungumza na vyombo vya habari mjini Bukoba, mwenyekiti wa Umoja wa Wastaafu Tanzania amesema kuwa kima cha chini cha pensheni ya wastaafu hakijawahi kuboreshwa toka mwaka 2015 na ameiomba serikali kuboresha kima hicho ili kuweza kuwasaidia.
Kanuni namba 14 kifungu kidogo cha kwanza inataka kima cha chini cha pensheni kisiwe chini ya asilimia 40 ya kima cha chini cha mshahara wa watumishi wa umma. Kwa sasa kima cha chini cha mshahara katika utumishi wa umma ni takriban shilingi 385,000. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria tajwa, kima cha chini cha pensheni kilitakiwa kisiwe pungufu ya shilingi 154,000 ambayo ndiyo asilimia 40 ya shilingi 385,000.
Mbali na hilo pia, mwenyekiti wa umoja huo ameiomba serikali kufanyia kazi hoja 13 walizowasilisha serikalini Januari 4 mwaka huu ili kuweza kuwasaidia wastaafu. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.